Anna alwalada yulhaqu bi abawayhi, kwamba mtoto anakutanishwa na wazee wake wawili, kwamba huyu ni baba yake na huyu ni mama yake. Walau khalafa launuhu launahuma, hata kama rangi yake itapingana na rangi zao. Anasema Ibn Daqiq al-Eid, fihi dalilun ala anna al-mukhalafata fi al-lawn baina al-abi wal-ibni bil-bayad was-sawad la tubihu al-intifa. Ndani yake kuna dalili ya kwamba kupishana kwa rangi baina ya mzazi na mtoto kwa weupe na weusi, hili halijuzishi mtu kumkataa mtoto wake. Inawezekana akawa mtu Mwarabu lakini akamzaa mtu Mswahili goro kabisa, pengine katika kizazi chake yupo babu yake ambaye yupo katika sura hiyo. Kwa hiyo hapalazimishwi kwamba lazima rangi ya baba iwe ndio rangi ya mtoto. Na hapa Al-Imam An-Nawawi rahimahullah alipokuwa akisherehesha hadithi hii akasema pia fi hadha al-hadith anna al-walada yalhaqu az-zawj wa in khalafa launuhu launahu, kwamba mtoto atakutanishwa na yule mume au atakutana na yule mume kwamba ni baba yake, hata kama rangi yake itapingana na rangi yake. Hata lau kana al-ab abyad, hata kama mfano baba ni mweupe, si mfano ni Tiwani au mfano ni Kahtani au mfano ni Qurashi, mweupe kabisa, au aksu, anasema walwaladu aswad, na mtoto akawa ni mweusi, au aksu, au kinyume chake, baba ni mweusi titiri, kama Msudani vile, wale wa kusini, wale kusini kaskazini, halafu mtoto akatoka kama Myemen mweupe kabisa. Anasema la yahillu lahiqahu wala yahillu lahu nafyuhu, basi atakutana naye huyo atakuwa ndo baba yake, na si halali kwake yeye kumkataa mtoto huyo bimujarradi almukhalafa fi launi, kwa ule ukomo wa kutofautiana katika rangi, mtu akamkataa kabisa. Si wengine Waarabu, lakini Waarabu huwa Afrika wanamchanganya ndani yake. Kwa hiyo mtoto wa mwanzo akazaliwa mweupe kama baba na mama, wa pili akazaliwa mweupe kama baba na mama, watatu akatoka mweusi. Alafu sasa weusi ukiingia katika sura pengine kafanana na yule jirani pale muuza kashata, mzee tu anauza kahawa yake na kashata, watu wakawa shetani anachezea izama ile kubwa ile imefanana ile ile, kama ule mwanya tu. Kwa hiyo mtani akawa anaitwa pale fulana binti fulana. Ni mambo ambayo wallahi ni katika dhambi na katika namna ya kuwadhulumu wanawake. Haya mambo katika jamii yetu yapo sana, yapo sana. Na tena usikute yule mke pengine ni mteja wa yule bwana, na wanataniana taniana hivi, baada ya kuja ile jambo matani yote yanakatika. Unaona hakuna matani mtaani, na wazee watu wazima wanawaambia wale watoto, unaona yule babake yule, lakini kwenye cheti kaandikwa hivi. Wallahi ni mambo ya haram, ni kuwadhulumu watoto. Mtoto anakuwa hapati amani kwa sababu tu rangi yake haijafanana na wenzake, au muda mwingine wale wazee Waarabu wao wanaoona hawanao sana, ukoo mzima hamna mweupe, alafu kaonekana tena mtoto wa mwanzo mweupe, watu wakajua labda ule weupe wa kuzaliwa, kumbe ule weupe endelevu umeendelea miaka 5 mweupe. Unamkuta baba hata salamu yule mtoto ipokee vizuri, akawa wana watoto hawajalipiwa ada, anaweza akawalipia wote, yule kiumbe wa mwanzo amlipie. Kwa nini bwana? Basi tu, basi tu, ile ngoma si yangu ile. Sasa akute pale kuna rafiki yake anayekuja kuja kwake pale, mfanya kazi mwenzake ana rangi nyeupe, ndio watu wanamsingizia mtoto, anaambia cheupe, mtani kwa cheupe, sio cheupe huyu jamani, cheupe, alafu kumbe cheupe afanani na kwao. Mambo ambayo ni haramu. Kwa hiyo anasema wakadha azawjan, hata vile vile ikitokezea katofautiana na rangi za wazazi wake wote wawili, mume na mke. Kwa hiyo anasema jambo hili la tubihu lintifa,